Gereji ya Mzee Vizuri leo sitaki kabisa kuwapotezea muda.
Yep.
Naomba tuzungumze kuhusiana na zebra. Zebra si zebra imewekwa pa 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 ya kawaida, achana na kwamba kuna taa kuna taa.
Zebra.
Ya pa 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 ya kawaida.
Zebra ipo yani ya kawaida, ila kwamba unagundua kabisa mtu anavuka.
Tia pa pa pa.
Mimi ninavyoangaliaga, kwa sababu nazungumza kutokana na experience ya barabara.
Mm.
Kabla hujaitumia ile zebra, jaribu kuangalia nyuma yako kuna watu wangapi. Siko umenielewa? Mmeelewa mjaelewa?
Umeelewa.
Nyuma yako kuna watu wangapi? Yaani nyuma yako wewe unaivuka.
Ambayo unaenda nao kule.
Wewe ambao unataka kuvuka.
Au unamaanisha hasa nyuma yako unaovuka nao au kwenye familia yako kwenye sijakuelewa. Maana
Watu unaovuka, wewe ukivuka watu wanakufuata.
Wewe ndio hujaelewa. Yaani kwamba kuna watu wangapi? Kwa sababu madereva wengi wanachoangalia ni kwamba kuna watu nane wanataka kuvuka barabara, ndio mtu anasimama.
kwa hiyo kwa mtu mmoja au asimame.
Swala sio asimami, sio sheria. Ila zebra ndio moja kati ya vitu ambavyo vinaongoza kuwafanya madereva wengi wanapigwa faini. Wewe unajua hilo?
Ah, hiyo naifahamu kwa sababu mwenyewe jana juzi, nikwambia juzi nimepigwa.
Ehe.
Juzi nilipoyanga kuna sehemu, kuna traffic nikanichukulia boda boda kanikimbiza, ilikuwa mitaa nani hapa ya nini? Kanisani Kinondoni. Nilipita kwenye zebra kanikamata kaniotea kwa mbele pakawa sijavuka mataa yale. Kaniweka pembeni nina fine hapa kulipa hiyo 30,000.
Haya. Sasa tunatoka hapo kwenye hiyo ya kawaida. Hiyo ninayokuambia ya kawaida ni ambayo hata kama unatoka roundabout ya Mwenge, let's say unaenda mlimani, angalia style ya uvukaji wa watu wanavyovuka kwenye zebra.
Mm.
Yaani mtu na mi point yangu kwenye garage ni kwamba tusijifanye kama vile yani mimi nina haki 100%.
Yeah.
Umeelewa? Lakini jiangalie wewe pia kwamba huyu mtu ambaye ninategemea atanisubiri nivuke, mzima au sio mzima?
Au sio mzuri.
Za ovyo ovyo nyingi.
Tunakuja kwenye kipengele cha pili. Nimesema nina viwili tu. Mimi garage sitaki muda mrefu leo.
Mm.
Unaona kwenye mataa? Kwenye mataa kuna kwa mfano kama Mwenge, kuna zebra pale. Mtu ambaye ni raia anaona kabisa huyu ambaye, yani gari si ya kwangu hii hapa. Taa yangu imeniruhusu ya kijani. Mimi natakiwa nifanyaje?
Aende.
Niondoke. Anasahau kwamba ilivyosimama nyekundu nilisimama kwa sababu ya kupisha wengine waende, lakini pia kupisha yeye afanyaje?
Apite.
Sasa mtu anaanza ghafla bin vu, taa imeniruhusu, yeye anavuka.
Sio nimesema hicho.
Sio, umeelewa? Kwa kuna wana wanatengenezwa mitikasi ambayo hawakuipanga.